Leo nimekuja hapa kupatiana title deed ya watu wa sehemu hii. Tumekuwa na matatizo ya mashamba hapa Narok, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo matatizo yote tutatatua. Hata ile ya Angata ilikuwa na kisirani juzi. Nimeita wazee wa Kalenjin, nimeita wazee wa Masai, tumekubaliana vile kazi hiyo tutatatua na tunataka amani ikuwe pale na kila mtu apate haki yake. Na hata kule Narok tumekubaliana hivyo hivyo. Na hata hapa Oldekesi tunaenda leo, tunataka tuhakikishe wale wanagombana pale, tunaenda pia kunyorosha watu wa Narok West, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate hati miliki ya mahali anaishi, ndio hawe na uhakikisho ya kwamba hapo ni kwake. Waendelee na kujenga taifa letu la Kenya. Na watu wengine wanaendesha porojo huko mitandaoni, mtu ambaye hajawahi kwenda hospitali anaendesha tu porojo, oh, SHA haifanyi, SHA haifanyi, hajaenda hospitali, hajajisajili, ni porojo tu na propaganda wanaendesha kwa mitandao. Lakini hawa watu tutawashangaza kwa sababu Kenya hii itapiga hatua ya kwenda mbele, ya kwamba sisi, hasa mimi kama kiongozi wa taifa hii, nimeamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko. Ndio sababu hiyo nikaunda serikali ya broad based, kuleta wale tuliopiga kura na wao na hata wale hatukupiga kura na wao, tuungane, kwa sababu umoja ni nguvu. Na mimi nawauliza wale wengine, bado mambo ya siasa haijafika wakati yake. Saa hizi ni wakati wa kufanyia kazi wananchi wa Kenya. Kuna siku tutakuja kuongea mambo ya viongozi. Hatuwezi kuongea mambo ya viongozi kuanza Januari mpaka Disemba, uchaguzi moja hadi mwingine. Hapa katikati ni kufanya kazi ya wananchi, na kama kuna watu hawaoni vile tunafanya, pia watuambie sera yao ni gani kwa barabara, kwa elimu, kwa kuunganisha stima, kwa matibabu. What is their alternative plan? Because we are implementing a plan that unites all the people of Kenya.
Wale jamaa nimeona ati wanafanya mikutano ya kupanga ukabila. Hao jamaa waambiwe sio ati hatuko ready, we are ready for them. Siku ya kampeni ikifika, tutawamalizia asubuhi na mapema. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Rais aendelee na kazi, aendelee asiendelee?